Wengi janaba hatuifahamu wala janaba hatuijui ni kitu gani. Jamani, janaba inapatikana kwenye jimai baina ya mke na mume, yani kufanya tendo la ndoa. Hapa ndipo panapo asli ya janaba. Kwa hiyo mke na mume wamekutana kimapenzi hapa, baada ya kushakufanya mapenzi yao, basi hapa hawa wote wawili wana janaba. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kuwa linaleta janaba au linamfanya mtu awe na janaba, ndoa. Maana yake hadithi inafunza kwamba mtu akifanya tendo la ndoa hawajibiki kukoga wala hapati janaba mpaka ashushe yale manii. Kwa hiyo watu wamefanya wakafanya, lakini mwisho wa habari ikawa mbona hakutoki kitu, tuferishe kwa leo, hawa wahesabiwa hawana janaba, lakini ni zamani hiyo. Lakini ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine ikasema kwa mnasaba wa jambo hili la ndoa, hata kama hapakupatikana kumwagwa manii kwa wanaofanya tendo la ndoa, basi janaba itakuja, sharti vikutane vitahiriwa viwili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba kikikutana kitahiriwa cha kike na cha kiume, hata kama hapakupatikana kumwagwa manii kwa wafanyaji tendo wale wawili, basi hapa inakuwa imelazimu kukoga. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakapokaa mwanamme kwenye pande nne za mwanamke, halafu yake baada ya kupatikana hilo jambo au kukaa kwenye pande nne mwanamme yule, halafu yake akamuingilia, basi wajaba alghuslu. Mtume anasema imewajibu hapa kukoga hata kama hakupatikana kumwagwa manii. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ikafutwa na hadithi hii. Kwa hiyo sheria ikaja kwamba hili tendo la ndoa hili, watakaofanya tendo la ndoa watakuwa na janaba wakimwaga manii, wasipomwaga manii. Tendo la ndoa itasababisha pia janaba, hata kama kwa kuingiliana zile tupu mbili kwa muda mdogo tu, sekunde mbili tu, hata kama kwa kugezesha, kwamba tukagezeshe, japo sheria hairuhusu hilo, lakini inawezekana kuna watu wakafanya hivyo na mazingira fulani, inawezekana labda kuna utani huko kwendani, kwa sababu uwezekano labda watu wacheza yeye mtu na mke wake, tukagezesha, wakatagezesha tu, jambo ambalo kwa linafaa. Nisaukum haruthul lakum fatu harthakum anna shi'tum. Na kuna wengine si kugezesha, mtu labda yuko ndani astarehe na mke wake au mume wake, asikia hodi, watu waacha waenda kwenye hodi kwanza, jambo ambalo kwa sheria sema wamini warudi, wa in qila lakum irji'u farji'u. Kwa hiyo asema hili jambo likitokezeshea tendo la ndoa, yani zikiingiliana tupu mbili ya kike na ya kiume tu, janaba itakuwa imeshaanza pale, hata kama hawakumwaga manii au hakumwaga mwanamme manii. Kwa hiyo hapo janaba itakuwa imeshaanza hapo. Kwa hiyo hao wawili watalazimika wakoge. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kuwa lasababisha janaba ni mtu kuingiliana na mwanamke kimaumbile. Lakini pia kuna mambo mengine yaleta yasababisha janaba. Mfano mtu kuota, mtu yuko singizini aota afanya tendo la ndoa, akiamka asubuhi aangalie nguo zake. Sheria yasema aangalie zile nguo zake, akiziona athari zipo, basi huyu mtu ana janaba, akiwa mke akiwa mume. Na kuna wengine huona kwamba kwani mwanamke azipata athari kama za mwanamume? Ndio wengine huuliza kwani mwanamke ana manii? Ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa na maswahaba, kwani mwanamke ana manii? Mtume akauliza maswahaba, kama mwanamke hana manii, ule mfanano wa mtoto na mamake watokea wapi? Baadhi ya muda azaliwa mtoto afanya na mamake vile vile, maana yake kuna mchanganyiko wa manii ya baba na mama. Kwa hiyo mwanamke ana manii. Kwa hiyo pia kuota, mtu afanya tendo la ndoa, mtu kaota katokwa na manii, halafu akiamka athari akaziona, huyu ahesabiwa pia ana janaba. Lakini pia njia nyingine ya mtu kupata janaba ni kutokwa na manii kwa njia yoyote ile. Kama mtu labda kapita njiani, haweza kujizuia, mwanamke ndiye siye, halafu yake akatokwa na manii, ana janaba huyo, akakoge. Mfano mtu kaangalia mapicha ambayo kuwa hayafai kisheria, akafanya akapatwa na janaba au akatokwa na manii, ana janaba huyo. Lakini pia mfano kuna wanaume hustarehe kwa mikono yao, jambo ambalo kuwa ni haramu kisheria, Akishamaliza ana janaba huyo kwa kutokwa na manii. Kuna wengine hutoboa magodoro halafu yake wakatekeleza haja zao, ana janaba huyo. Sasa lakini si mwanamke godoro huyo, ndio manii ametoka, ndio una janaba. Mfano wengine hufanya kufuru zaidi, wakatafuta vitango na mapapai wakatoboa wakafanya, una janaba. Wengine huenda kwenye makandaa, wanaume wengine zile tope zile wakaizifanya, alafu una janaba wewe. Sasa haya yote ili asitokezeshe, tafuta mke uowe. Kwa hiyo hizi zote ni njia za janaba. Kwa hiyo janaba kiufupi inapatikana kwa tendo la ndoa, hata kama hayakutoka manii, na yapatikana kwa utokwaji wa manii kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo manii yakitoka kwa njia yoyote ile, basi huyu mtu ana janaba. Lakini njia nyingine ni njia ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Penye tendo la ndoa, hata kama manii hayajatoka, huyo mtu ana janaba. Sharti ule uume na uke ukae pamoja, uingiliane, hata kama kwa sekunde, hapo patakuwa imepatikana janaba. Kwa hiyo ala kulli hali ni hivyo. Lakini pia wanawachuoni kwenye kutokwa na manii wametoa maelezo, wakasema kwamba huwezekana mwanamme akatokwa na manii lakini isimwajibikie kukoga, akawa hana janaba. Na ndo wakasema kwamba haya manii yakimtoka na mwanamme ili awe na janaba kuna masharti fulani. Miongoni mwa hayo masharti, manii miongoni mwa sifa zake yakimtoka mtu yatoka kwa kuruka. Allah tabaraka wa taala atuambia khuliqa min ma'in dafiq, alipomzungumzia mwanadamu kwamba ameumbwa kwa maji yenye kuruka, yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Kwa hiyo haya manii ya mtu ambaye kuwa atakuwa yeye na janaba ni manii ambayo kuwa yatatoka kwa kuruka, lakini pia yule yanayomtoka yatoke na ladha, mtu ahisi ladha fulani. Maana manii yakimtoka mwanamme au yakimtoka mtu kunakuwa kuna ladha fulani, kwa hiyo yanakuwa yanachupa, lakini kuna ladha fulani. Kwa hiyo haya yote yapatikana. Kwa hiyo ikifikia muda mwanamme katokwa na manii, hayajachupa manii wala yeye hana habari, wanachuoni wamesema huyu hatowajibika yeye kukoga. Na kwani wapo watu hao? Ndiyo, kuna baadhi yetu Allah katutahini na magonjwa. Mtu ana sehemu zake za siri kuna ugonjwa, mfano kuna ugonjwa wa kuzaliwa au ugonjwa wa kutengeneza, mpaka mtu atakuwa na manii hana habari, hajaangalia nguo, kumbe manii nishachafua kwa manii, hana habari. Basi sheria yamwambia huyu ilivyo hakuhisi chochote wala manii hayakutoka kwa kuchupa, avuja manii tu mtu huyu, huyu si wajibu kwake kukoga kwa sababu ni mgonjwa. Kuna baadhi ya maeneo kuna watu ambao kuwa kidogo husema hawataki maskhara wao, wamkamata mwizi wamwadhibu, watafuta spoki ya baskeli wamchomeka sehemu yake ya siri, halafu mtu abaki kuwa mgonjwa. Huyu avuja manii tu, hatumwambii shekhe manii kakoge kakoge, la, sheria yamsamehe mtu huyu, kwa sababu sheria ya Kiislamu inakwenda kwa wepesi. Lakini mimi na wewe ambao kuwa si wagonjwa, na Allah atuepushe na suala hilo, yakitutoka manii kama usingizini, kama live na vinginevyo, lazima tukakoge. Kwa hiyo kiufupi, janaba yapatikana kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo shekhe atuambia alghuslu, kukoga, taharatun wajibatun, ni kujitaharisha kuliko kuwa kwa wajibu, min alhadathi alakbari, kuna kutokana na hadathi kubwa, kaljanabati, kama vile janaba, walhaidhi, na hedhi. Lakini pia akatwambia kaifiyatul ghusli, namna ya kukoga. Sasa mtu akoga vipi? Hapa tusikilizane vizuri hapa. Hapa ndo wengi hatupafahamu. Wamkuta mtu nje huko barabarani, aambie mtu yeye kukoga hujui. Kwani kukoga hivi jamani? Kwani kuna masharti gani? Kwani uwe na milioni ngapi mpaka ujue kukoga? Sasa tusikilizeni kukoga ambayo kuwa ya kisheria. Anasema shekhe, kaifiyatul ghusli, namna au jinsi ya kukoga. Anasema shekhe, jambo la kwanza kwa ambaye kuwa anataka kukoga, anasema shekhe, an yanwi alghusla biqalbihi, anuie kukoga moyoni mwake, anuie kukoga moyoni mwake. Maana yake anakwenda kukoga, tulishaelezea huko nyuma kwenye udhu kwamba miongoni mwa masharti ya amali zote ni mtu aweze kutiania. Kwa hiyo shekhe anasema jambo la kwanza kwa huyu mwanamke ambaye kuwa kamaliza hedhi yake, nifasi yake, kwa mwanamme au mwanamke aliyepatwa na janaba anataka akakoge, afanye vipi?
Shekhe asema jambo la kwanza, an yanwiya alghusla, anuie kukoga, biqalbihi, moyoni mwake, biduni nutqi binniyati, pasi na kuitamkania. Maana yake hakuna kutamkania ya kukoga kwamba nawaitwe kukoga, la, sheria imekataza jambo hilo. Na kwa nini? Tulieleza sababu ya kuto kutamkania kwenye kipengele cha udhu kwa faida. Shekhe akatwambia sisi hatutamkinia na hairuhusiki kutamkania kwa sababu sisi ni Waislamu. Waislamu kiongozi wetu, kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama kutia udhu, kukoga, kuswali, kufunga na ibada nyingine, kama ni ibada, lazima ibada zetu zitoke kwa mtindo aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo shekhe akatwambia sisi hatutamkinia kwa sababu hicho kigezo chetu ambaye kuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye hakuwahi kutamkania. Lakini pia akatwambia hatutamkinia kwa sababu Allah tabaraka wa taala ya'lamu ma fil qalbi, anayatambua yaliyomo moyoni. Halafu shekhe akatwambia fala hajata an yukhbara amma fiha, hapana haja ya Allah tabaraka wa taala kupewa habari kwa yale yaliyomo moyoni. Kwa hiyo hatutamkinia. Kwa hiyo huyu anayekwenda kukoga, jambo la kwanza shekhe asema an yanwiya alghusla biqalbihi, anuie kukoga moyoni mwake, biduni nutqi binniyati, pasi na kutamkania. Kwa hiyo mtu kapatwa na hadathi kubwa, hedhi, janaba, nifasi na mengineyo, la kwanza aweze kutia nia, aweze kutia nia kwamba nakwenda kukoga, maana nia yako ya moyoni nakwenda kukoga kwa sababu ya janaba. Mwanamke nakwenda kukoga kwa sababu ya hedhi au nifasi. Kwa hiyo lazima atie nia. Kwa nini? Kwa sababu usipotia nia utakwenda kukoga vizuri, masabuni mengi, utamaliza, utang'ara, lakini sheria yakwambia bado una janaba. Sheria yakwambia bado hujatoharika kwa sababu hujatia nia. Lazima uwe na nia. Na ndio maana kwenye kutia nia kwenye udhu tukatoa mifano ambayo kwa inasiriana kwamba mtu pia kwenye udhu hujatia nia, udhu wako sio sahihi. Tukatoa mifano, mfano kuna mtu afukuzwa huko na watu wana mapanga, huyo huyo mkamate mkamate, lakini akifika maeneo au atie udhu alafu aingie ndani ili asalimike yale mapanga. Huyu aambiwa hajatia udhu, hana nia ya kutia udhu, ni ababaisha, halafu akaingia ndani ili yale mapanga yamkose. Au kuna watu hawaswali njiani, hali ngumu, msikitini petu waje wageni watoe sadaka, halafu kutoa sadaka kila mtu ataka, halafu waje watu watawaswali ile kutia udhu, halafu aingie ndani ili nao wapate. Huyu mtu ahesabiwa hajatia udhu kwa sababu hajatia nia. Na kukoga ni hivyo hivyo, kama huna nia ya kukoga, hata kama iweje, wewe unahesabika bado hujakoga kwa sababu hujatia nia. Kwa hiyo shekhe akwambia jambo la kwanza mtu aweze kutia nia, lakini hiyo nia atie moyoni mwake, asema biduni nutqi binniyati, pasi na kutamkania. Lakini jambo la pili baada ya kusha mtu kutia nia, anasema thumma yusammiya, halafu yake mtu atasoma bismillahi, maana yake atamtaja Allah. Fayaqula, na atasema bismillahi, atasema bismillah. Kwa jambo la kwanza mtu atia nia, ishafika kwenye maeneo ya kukoga, janaba, hedhi, nifasi, jambo la kwanza afanyaje? Atia nia. Baada ya kusha kutia nia, shekhe atambia thumma yusammia, halafu yake atapiga bismillahi au atamtaja Allah. Fayaqul, na atasema bismillah. Kipengele cha pili hicho. Lakini namba tatu anasema shekhe thumma yatawaddau wudu'an kamila, halafu yake atatia udhu, udhu uliokamilika, udhu kama udhu wa swala. Kwa hiyo kwenye kukoga, jambo la kwanza atia nia mtu. Jambo la pili baada ya kushakutia nia apiga bismillahi. Jambo la tatu shekhe atwambia thumma yatawaddau, halafu yake atatia udhu, wudhuan kamila, udhu uliokamilika. Ndio ushaanza mishimishi za kukoga hizo, usio kama sasa udhu wa nini swali, ndio kukoga, ushaanza kukoga tena. Kwa hiyo ukianza kutia nia, unapiga bismillahi, unatia udhu, ndio ushaanza kukoga, ndio vipengele vya kukoga. Halafu shekhe akatwambia namba 4 miongoni mwa hivyo vipengele, anasema shekhe thumma yahthi almaa ala ra'sihi, Halafu yake atajimwagia maji kichwani kwake. Atatia nia, jambo la kwanza. Jambo la pili atapiga bismillahi. Jambo la tatu atatia udhu. Lakini baada ya kushakutia udhu, Sheikh atuambia thumma yahthi almaa ala ra'sihi, halafu yake atajimwagia maji kichwani mwake. Halafu Sheikh anasema fa idha arwahu, na wakati kikiroa hicho kichwa, maana yale maji twajimwagia sisi ili kile kichwa kiroe. Maana sharti la mtu kukoga mwili wake wote upate maji, lakini kwa maeneo ya kichwa yalivyo kunakuwa kuna nywele na wengine wana nywele kubwa, kwa hiyo ajimwagie maji, hasa hasa kwa wenzetu kunako Arabu huko wana nywele singa. Sasa mimi na wewe watu wa vipara tutafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kupatiliza sunna. Kwa hiyo anasema shekhe, thumma yuhthi almaa, halafu yake atajimwagia maji ala rasihi, juu ya kichwa chake. Fa idha arwahu, na kikisharoa kile kichwa, afadha alayhi thalatha marati, atajimiminia maji mara tatu. Thumma yaghsila saira badanihi, halafu yake ataosha mwili wake wote. Ushakoga, ushakoga, uko sahihi kabisa. Anasema shekhe, thumma yahthi almaa ala rasihi, halafu yake atajimwagia maji kichwani kwake. Fa idha arwahu, na akiroa huyo mtu au hicho kichwa kikisharoa, afadha alayhi thalatha marati, atajimwagia maji juu yake mara tatu. Achukua maji arowesha kichwa, halafu yake kichwa kikisharoa achukua kopo au kata ajimwagia maji mara tatu. Baada ya kusha kujimwagia maji mara tatu, anasema thumma yaghsila saira badanihi, halafu yake ndo ataoga, ataosha mwili wake wote. Hapo anakuwa ameshakoga. Yani vipengele vihaba tu. Twavirejea, twarejea mwanzo kwenye alghuslu ili tuelezee vizuri zaidi. Anasema shekhi, alghuslu kukoga, alghuslu kukoga, taharatun wajibatun, ni kujitaharisha kuliko kuwa kwa wajibu, min alhadathi alakbari, kunakotokana hadathi kubwa, kaljanabati, kama vile janaba, walhaidhi, na hedhi. Kwa hiyo mtu akipatwa hadathi na hadathi kubwa anatakikana akoge. Lakini pia akatwambia shekhe, kaifiyatul ghusli, namna ya kukoga au jinsi ya kukoga, mtu aoga vipi? Anasema namba moja, ayanwiya alghusla biqalbihi, mtu anuie kukoga moyoni mwake, lakini biduni nutqi binniyati, pasi na kutamka nia. Thumma yusamia, halafu yake baada ya kushakutia nia, jambo la pili, thumma yusamia, halafu yake atamtaja Allah, fayaqul, na atasema bismillah, atasema bismillah. Maana yake baada ya kutia nia, jambo linalofuata ni mtu kusema bismillah. Baada ya hapo shekhe anasema thumma yatawadda wudu'an kamila, halafu yake atatia udhu, udhu uliokamilika. Maana yake atatia udhu, udhu uliokamilika, udhu ule ule, udhu wa swala. Baada ya kushakutia udhu, thumma yuhthi almaa ala ra'sihi, halafu yake atajimwagia maji juu ya kichwa chake. Fa idha arwahu, na wakati kitakaporoa hicho kichwa, afadha alayhi thalatha marati, atajimwagia juu yake maji mara tatu. Thumma yaghsila saira badanihi, halafu yake ataoga mwili wake wote. Na akishamaliza hapo, huyo mtu anakuwa ameshakoga. Kwa hiyo kama alikuwa na janaba, janaba inakuwa hapana tena hapo. Kama alikuwa na dharura ya hedhi, baada ya kutoharika atakuwa dhima haipo tena, na nifasi pia na mengineyo. Kwa hiyo ala kulli hali, huu ndio utaratibu wa kukoga kwa kuelezea kiufupi bila kuangalia kwenye kitabu, kwamba kukoga, jambo la kwanza mtu atiania, maana uwe una nia ya kukoga, maana haya majosho yapo mengi kabisa. Mtu anatia nia, mimi nina jasho, nitakoga jasho tu kwa sababu na joto kali, natoka kazini naenda kukoga, imefika siku ya Ijumaa naenda kukoga. Kwa hiyo josho lako lazima utie nia kwanza. Nishatia nia janaba ambayo kwa imenipata kwa wanawake, hedhi, nifasi, watie nia kwanza kwa ajili ya kukoga. Lakini pia jambo la pili, baada ya kushakutia nia, mtu apige bismillahi. Baada ya kushakupiga bismillahi, mtu atie udhu uliokamilika. Baada ya kushakutia udhu, mtu ajimwagie maji kichwani. Kikisharoa kichwa, ajimwagie maji mara tatu. Baada ya kushakujimwagia maji mara tatu, Anarowesha au anatosa au anakoga mwili wake wote, hapo anakuwa ameshakoga. Lakini ndugu zangu katika imani, kwenye kukoga kuna maelezo mengi kabisa, hatutoyaeleza yote, lakini tuyaeleze baadhi yake. Miongoni mwa hayo kwamba tueleweni kwamba kwenye kukoga kuna itikadi nyingi sana ambazo kuwa sio sahihi. Na kabla ya hapo tueleweni kwamba kuna kukoga za aina mbili. Hii kukoga hii, kuna kukoga ya aina mbili. Kuna kukoga ya sunna na kuna kukoga ya ada. Huu mfumo ambao kuwa tumeueleza huu wa kwamba mtu atie nia moyoni, halafu yake apige bismillahi, halafu atie udhu, kichwani aroweshe kichwa, aimwagie maji mara tatu, halafu yake ndo aimwagie mwili nzima. Hii kukoga ni kukoga ya aina ya sunna. Kwa hiyo mtu akifanya hivi atakuwa amepatia zaidi, lakini kuna aina nyingine ya kukoga ambayo kuwa si aina kama hii, mtu anaweza akakoga na akawa yupo sahihi, ambayo kuwa inaitwa kukoga jaiz, ambayo kuwa inafaa. Ni kukoga gani? Ni kukoga yenye vipengele viwili. Ya kwanza an-niyatu, mtu atie nia. Jambo la pili ta'mimul ma'i fil badani, ni mtu kueneza maji mwilini. Kwa hiyo kukoga ya pili ukitoa hii ya kutia nia, kupiga bismillahi, halafu mtu akatia udhu, akarowesha kichwa kwanza, akaimwagia maji mara tatu. Ukitoa kukoga hii, kuna kukoga nyingine ambayo kuwa yazingatia nguzo mbili za kukoga, ni kutia nia na mtu kuimwagia au kurowesha mwili wake wote. Kwa hiyo maana yake mtu akija akiona, mbona hivyo mimi sijavitambua vizuri, awe tia nia, tunakoga janaba, linalofuatia we rowesha mwili wako wote, au koga tosa mwili wako wote, imemaliza, ushakoga. Mfano mtu atakapokuwa mtu ana janaba, lakini janaba nitaka iliondoe mimi kukoga kama vile nilivyosema nishavisahau, awe tia nia ya kuondosha janaba lako, halafu yake tafuta maji wewe rowesha, nenda zako pwani kajizamisha hivi, si nisharoa mimi, wewe toka, ushakoga vizuri kabisa, wala una janaba. Tunazingatia nia yako kwamba hivi ninavyokoga na virowesha, mimi nakoga kwa nia ya kuondoa janaba. Ukitoa mfano huo, mtu ana janaba, mvua yanyesha, anaweza akatia nia tu, mimi nia yangu nitakoga janaba, akakaa chini ya mchirizi, halafu yake akaroa yote, huyu tayari ameshakoga janaba, hana janaba tena. Na kwenye hedhi ndio hivyo hivyo na vinginevyo. Kwa hiyo wengine kwenye kukoga huona nishavisahau, si ndio vipi? Alafu yake mtu akupita, shekhe vipi? Sasa la kwanza tuelewe kuna kukoga ya aina mbili. Kuna kukoga ya sunna, ni hii ambayo kuwa tumesoma, na kukoga ambayo kuwa ni jaiz, ambayo kuwa ni mtu kutia nia moyoni mwake, halafu yake na kueneza mwilini mwake maji tu, hapo anakuwa tayari. Kwa hiyo mimi nina maji yangu haya, nachelewa sasa hivi nifanyeje? Awe tia nia, halafu yake kaimwagie maji mwili wako wote, pamoja na nia yako wewe ushakoga na umeshasafika, upo vizuri. Lakini pia jingine kuhusiana na jambo hili la kukoga, kwamba kama ambavyo kuwa tumesema kuna itikadi tele ambazo kwa hutokea kwenye jambo hili, lakini miongoni mwa itikadi hizo, mfano watu wana itikadi kwamba kuna dua ya kukoga. Wamkuta mwanamama anakuja, ustadhi, nataka dua ya kukoga mimi. Na wengine waandikiwa na baadhi ya mashekhe, hakuna dua yoyote ya kukoga, haipo. Wamkuta mama aingia chooni, au mara nyingine mwanamume aingia chooni, ana karatasi, ataka koga shavu wangu angalia hivi na wai tu sijui, halafu ndo mambo ya kishamba kabisa, ya kijinga kabisa. Hakuna hiyo kisheria, kielimu hakuna jambo hilo. Kwa hiyo tueleweni kwamba hakuna dua ya kukoga. Nia yako kwamba nilikuwa na janaba, nia yangu nakoga, inatosha. Kwa hiyo ala kuli hali, la kwanza tuelewe hilo. Lakini pia la pili, kwenye itikadi tunaitakidi kwamba mtu akiwa anakoga, ukiwa unakoga kuna maji yale unajimwagizia yale maji, yale maji yanakuwa yanaruka yale kutoka kwenye mwili wako kama unakoga. Sasa kuna itikadi kwamba yale maji ambayo kuwa wachota kwa ajili ya kukoga yasije yakarukiwa hata kidogo na yale maji ya huko, na yakirukiwa yale hayafai tena. Na ndio kuna baadhi ya watu wana vyombo special vya kukogea.